Wakati mnatengeneza au mnaanzisha hii taasisi, na mlikuwa mmelenga kuyafanya hayo ambayo mnayafanya, umeorodhesha mengi sana ambayo mnayafanya mpaka Mariam akasema mnawezaje kuyafanya yote hayo, au kuna mengine yalitokea tu wakati taasisi inaendelea kukua?
Niseme tu kwamba taasisi tulianzisha kama Child Focus.
Okay.
Child Focus sasa katika masuala ya elimu.
Mm-hmm.
Lakini bado tukaona kwamba Child Focus peke yake haitoshi. Kwa sababu unapomwangalia mtoto lazima umwangalie na mama.
Mm.
Unapomwangalia mama, mama unamwezeshaje ili aweze kumwandaa ule mtoto?
Mtoto.
Alipie ada, alipie madaftari, anunulie viatu, anunulie uniform.
Mm.
Mama akiwa tu hafanyi kazi, hajihusishi na chochote, hawezi kumsupport yule mtoto.
Mm.
Hatutegemei tu kwamba baba ana kazi basi mama tu akae idle asubirie baba amlipie kila kitu mtoto. Hapana. Ndio maana tulikuja na mawazo tofauti na idea tofauti tofauti.
Ah.
Tukaona kwa nini wanawake na wenyewe wasiingie katika hilo swala, na pia vijana, kwa sababu vijana pia ni nguvu kazi ya taifa.
Uh-huh. Mm.
Ndio.
Sasa.
Asante sana kwa utangulizi huu mzuri kabisa, na umetuambia awali kabla hatujaanza kipindi kwamba pia wewe ni balozi wa amani, na leo ni tarehe 7, kesho ni tarehe 8, siku ya wanawake duniani, na tunazungumza hapa kuelekea siku ya wanawake, nafasi ya wanawake ama nafasi ya mwanamke katika kulinda amani. Na kabla hatujaje huku kabisa kwenye mada yetu ambayo iko mezani, tufahamu kidogo kuhusu ubalozi wako wa amani hapo.
Asante. Kwanza kabisa niseme kwamba nipo kwenye taasisi ambayo inaitwa IWPG, ni International Women Peace Group. Ni kikundi cha wanawake ambacho kinajihusisha katika kuleta maendeleo ya amani kuanzia kwenye nyanja za kifamilia, kijamii pamoja na nchi kiujumla. Naposema swala la amani, sisi kama wanawake, kwa kuwa tarehe 8 kesho ni siku ya wanawake duniani, lakini kwa hapa Dodoma inafanyika leo kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, naweza nikasema
Tarehe 7. Na kesho inafanyika kimkoa Chemba.
ndio. Kwa hiyo naweza nikasema mwanamke ni mtu ambaye amepewa jukumu kubwa sana. Tunalea watoto na mwanamke anaweza kaamua watoto wangu wawe vipi.
Mm.
Nataka watoto wangu wawe ni watoto ambao kizazi changu kitakuwa ni kizazi ambacho kina promote mambo ya amani, ili kwa mbeleni tuweze kuwa na kizazi ambacho kinakuwa kinafanya mambo sio kwa vita, kinafanya mambo kwa ajili ya amani na kinasuluhisha mambo kwa kutumia amani.
Mm.
Na pia IWPG ni taasisi ambayo ilianzishwa Korea, mwenyekiti wake akiwa ni Lee Miho
Mm-hmm.
2013, na iliendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi. Na katika hiyo taasisi wako wanawake takriban bilioni 3.6 ambao wana promote bilioni
Milioni? Ah, bilioni, okay.
Na kwa Tanzania mko?
3, hiyo ni kiujumla ni dunia nzima.
Kwa Tanzania je?
Kwa Tanzania siwezi nikajua tuko wangapi, lakini tunapewa elimu kwanza kuhusiana na masuala ya amani,
Okay.
Mm.
kwamba mwanamke amepewa kipawa kikubwa kwa sababu tunabeba mimba, tunajifungua, tunamlea ule mtoto, tunamwandaa. Tukimwandaa kwa masuala ya amani, tukamsaidia ule mtoto akaweza kujua kwamba natakiwa kuishi kwa amani, natakiwa kumpenda mwenzangu. Hilo swala linakuwa ni rahisi sana katika vizazi vya mbeleni ambapo tutakuja kuishi bila kuwa na vita. Na kukitokea vita, mtu ambaye anapata shida ni mwanamke na mtoto.
Mm.
Kwa mfano ukiangalia vita ya Ukraine na Ufaransa, wanaoteseka
Na Urusi.
Urusi.
zaidi na Urusi, samahani, wanaoteseka zaidi ni wanawake na watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaona kutokana na United Nations, ndio kuna zile sheria international laws ambazo zimewekwa ili ziweze kufuatwa katika kuleta amani na ulinzi kwa kila nchi.
Mm.
Lakini ukiangalia kwamba hizo national laws ambazo zimewekwa bado hazijaweza kutatua amani katika nchi ambazo zinaingia migogoro zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo sisi kama wanawake duniani tukaamua kuja sasa na mswada ambao unaitwa WPC, DCPW.
Mm.
It means nikimaanisha kwamba Declaration of Peace and Cessation of War, ikiwa na maana kwamba ni azimio la amani na kutokomeza vita.
Mm.
Kwa hiyo hiyo declaration tuliamua sisi wanawake, kama tuliweza kupewa siku ya wanawake duniani, kwa nini huu mswada wasiukubali wakausaini kama UN, wausaini huo mswada ili uweze kupitishwa na kutumiwa na mataifa kwamba tunahitaji amani, hatuhitaji conflict.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo tukatumia, tukaraise hiyo concept. Kwa hiyo niwaombe wasikilizaji pamoja na serikali ambayo inanisikiliza waweze kuunga mkono huo mswada utakapopitishwa.
Mm.
Na umeeleza mengi hapa na namna ambavyo mnapata elimu kama muungano wa wanawake duniani katika kuhakikisha kwamba mnalinda masuala ya amani. Hayo ambayo unayapata huko, unatugaiaje sisi wanawake wengine huku ili wote tukae katika mstari mmoja?
Okay, kwanza kabisa niseme peace starts with you, kwamba amani inaanza na wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Kama huna amani, huwezi ukaenda kumwambia mtu mwingine, bwana, mimi nataka uwe na amani. Kwanza unatakiwa wewe mwenyewe uwe na amani yako binafsi, na pia uweze kucontrol vitu ambavyo vinakuzunguka ambavyo vina uwezo wa kutoa amani yako. Una uwezo wa kuvicontrol kivipi? Kwanza unatakiwa ujitathmini kwamba hichi kitu ninachokifanya ni kitu sahihi, ninakihitaji. Kama kweli unakihitaji utakifanya, lakini kama ukihitaji utakiepuka mapema ili kisiweze kuondoa nini furaha pamoja na ile amani yako.
Mm.
Na kitu kingine pia tunaweza kusema unatakiwa uwe on the move, kwamba ni uwe ni mtu ambaye unafaa, yani uko katika kufanya kitu ambacho kina uwezo wa kukuingizia maybe kipato.
Mm.
Usikae tu idle. Unapokaa idle unakuwa unapata vitu vingi ambavyo vinakufanya uwe stress, ube stress, yani vikufanye akili yako uwaze vitu ambavyo vitaondoa ile amani yako.
Mm. Okay, mimi nimekuelewa vizuri sana na hongera kwanza kwa kuwa tu balozi wa amani. Na ukiangalia Mariam hapa amejaribu kuuliza kwamba kwa hapa kwetu Tanzania sasa unawagusaje hao wanawake ili na wenyewe wajue kwamba wana jukumu la kuwa mabalozi au kutunza ile amani. Hapa Tanzania kumekuwa kukitokea chaguzi na umesema hii nani hiyo imeanza toka 2013 sasa 13 na 2015 tulikuwa na uchaguzi na mwaka 2020 pia tulikuwa na uchaguzi.
2013.
Wewe kama balozi wa amani ulitumikaje kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania katika vipindi vyote vya uchaguzi 2015 na 2020
19 pia tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa.
wa serikali za mitaa, yes, yeah, kwamba Tanzania inabaki kuwa salama?
Asante. Kwanza kabisa niseme kwamba kwa kuwa sisi ni wanawake na mwanamke hashindwi na kitu, itatokea tu ni changamoto ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Sisi kama wanawake tunaweza kukaa na wanawake wenzetu tukawaelimishe, bwana, tunapokwenda majumbani mwetu, hebu tuhakikishe bwana, hata kama tunaenda kwenye uchaguzi, wenza wetu tuwaambie tunakwenda kwenye uchaguzi, hebu swala, hata kama kutakuwa kuna tofauti, mfanye mambo kwa kuangalia amani yetu ni muhimu.
Mm. Mm.
Usimkwaze mwenzako, na endapo ikitokea kakukwaza, basi mmalize tofauti zenu kiamani kwa kutumia hilo swala.
Mm.
Na pia tunawaelimisha wanawake wenzetu, haijalishi kwamba ni wapo kijijini, wapo mjini, ili waende katika familia zao wakaelezee amani.
Mm.
Sio kabisa, sio kwamba wanaenda kuwachukua tu watoto na familia yao kwamba kaeni hapa basi naanza kuongelea. Hapana, matendo ambao wanakuwa wanafanya, ule ukarimu.
Mm.
Kwa hiyo mtoto hata mtoto anapokuwa anaona anaiga kwamba mama anafanya hivi.
Mm. Mm.
Hata ile counseling ambayo unakuwa unampa mtoto inakuwa in a peaceful way.
Mm.
Kwa hiyo tulitumia mbinu kama hiyo kwamba tunatumia wanawake wenzetu kuwaelimisha jinsia tofauti, na pia wanaume tunapokuwa tuko on contact nao tunawaambia kwamba sisi tunahitaji amani, hatuhitaji vurugu, na pia wanakuwa wanawapa ujumbe kwa watu wengine.
No. Mm.
Na niseme kwamba mimi bado sijamaliza training, tunafanyiwa
Mm.
training ya kuwa peace ambassador, bado hatujamaliza.
Mm.
Unafanyiwa interview, then after interview ukipass ndio unaandikiwa sasa kufanyiwa training.
Kwa bado hujawa balozi au wewe ni balozi bado?
Bado ninaelekea.
Ah, unaelekea kuwa balozi.
Yes.
Kwa sababu tayari ushafanya interview na uko sasa kwenye mafunzo.
Nilishafanya interview na niko kwenye process.
Aha.
Sawa, ni mpaka sasa hivi naweza kukuita kwamba ni balozi tayari kwa sababu umefikia hatua nzuri na ni hongera kwa sababu pia ni binti.
Balozi.
Yes.
Hongera sana kwa hilo. Leo hii tunazungumza nafasi ya mwanamke katika kulinda amani.
Nafasi yake ni ipi? Unaionaje? Huyu mwanamke anawezaje kuilinda amani, au mwanamke anawezaje kusababisha basi amani ikapotea kabisa?
Hapo ni kama nilivyosema hapo awali, mwanamke ni kiumbe ambacho kimepewa uwezo mkubwa sana. Mwanamke ana uwezo wa kusababisha amani na pia mwanamke ana uwezo wa kufanya amani ikatoweka pia.
Kwa namna gani?
Asante. Kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuharibu. Ndio maana katika Biblia imeandikwa mwanamke ana uwezo wa kujenga nyumba yake na pia ana uwezo wa kubomoa nyumba yake.
Kubomoa.
Ikiwa na maana kwamba hivyo hivyo katika swali lako ulivyoniuliza, unapokuwa mwanamke, wewe ndio mama, wewe ndio kiongozi, ingawa baba pia ni kiongozi, lakini pia unapokuwa umebaki kama mama, wewe ndio kiongozi kwa watoto wako. Unawalea vipi kimsingi na kimaadili watoto wako unawalea vipi? Kuwaongoza katika imani, kuhakikisha watoto wangu wanacheza michezo ambayo ni stahiki, sio michezo ambayo itawakuza akili yao, ambayo itawachochea kwa miaka ya baadaye waweze kufanya mambo ambayo ni kinyume na kuleta amani kama terrorism na vitu vingine. Na pia mwanamke anaweza akaleta amani kwa sababu kwanza ukiangalia vitu ambavyo mfano kama hizi nini vita zinazoendelea kutokea zina affect sana wanawake na watoto. Kwa hiyo mwanamke kama nilivyosema, tumekuja na hiyo Declaration of Peace and Cessation of War, kwamba hatuhitaji tena vita, tunahitaji amani, kwa sababu changamoto tunazopitia ni kubwa. Watoto wanabaki bila baba, wanawake wanabaki ni wajane.
Na wewe ni balozi wa amani, lakini pia unafanya kazi kwenye taasisi ambayo inaenda moja kwa moja kwa hawa wanawake pamoja na watoto. Kwa uzoefu wako, unaona kwamba wanawake wenyewe wana utambua huu wajibu wao na wanajikubali kwamba mimi ni mtu muhimu sana, ninaweza nikatengeneza amani na ninaweza nikaharibu amani?
Kwa uchache sana niseme ni kwa ujumla wanawake wengi, kama hii siku ya kusherehekea siku ya wanawake, wanawake wengi huwa tunaenda tu kusherehekea siku ya wanawake kwamba tunaimba, tunaelimishwa, basi tunarudi nyumbani. Lakini wanawake walio wengi hawajui umuhimu wao katika jamii, hawajui kabisa, hawajui. Wanasherehekea tu basi kwamba nimesherehekea ni siku ya wanawake duniani imepita, lakini hawajui kwamba wana mchango mkubwa katika jamii pamoja na kuleta maendeleo.
Okay, mtazamaji, na wewe unaweza endelea kututumia ujumbe wako, maswali yako kupitia nambari 0742 60 60 93. Swali lako. Tunazungumza kuelekea siku ya wanawake. Nimwache Mariam azungumze sana kwa sababu ndo unajua yeye. Sasa mimi nilikuwa nataka niulize swali moja hivi. Umesema mwanamke kama ambavyo pia imeandikwa kwenye vitabu vya dini, anaweza akabomoa, anaweza akaitengeneza amani. Kwa uelewa wako mpana, ni eneo gani ambalo mwanamke anafanikiwa sana kwenye kubomoa au kuitengeneza amani?
Mwanamke akiamua ashindwi na jambo. Na katika kufanya maamuzi hayo ana uwezo wa kufanya kuamua katika kubomoa au anaweza akafanya uamuzi katika kujenga.
Yes, katika kufanya uamuzi wake huo sasa, wewe unafikiri wapi ambapo anapatia sana au wapi ambapo anaharibu sana?
Mimi naweza kusema katika nyanja ya uchumi.
No, nazungumzia kwenye eneo la amani, kwenye kuharibu amani au kubomoa amani.
Kwenye kuharibu ama kujenga amani,
Naweza nikasema katika eneo la familia, mwanamke pia anaweza akajenga au akabomoa.
Yes, sasa katika ngazi hiyo ya familia au yoyote ile, wapi ambapo anafanya vizuri kwenye kubomoa au kutengeneza?
wapi sehemu gani wanafanya vizuri?
Naweza nikasema ni
50-50.
Nusu nusu.
50-50.
Sawa.
Okay.
Na nataka nikurudishe nyuma kidogo. Umezungumza kwamba wanawake walio wengi bado hawajafahamu umuhimu wa siku yenyewe ya wanawake, na wengi wanakwenda hata kwenye makongamano ni kwa sababu kuna sherehe ya siku ya wanawake. Kwa hiyo wanajumuika pale, wanasikiliza, wanaosikiliza, lakini bado hakuna kitu. Wewe unadhani ni jukumu la nani kuhakikisha hao wanawake Hawaichukulii tu siku ya wanawake kama ni sherehe tu ambayo ni lazima waisherehekee kwa sababu ni siku yao, na wakafahamu masuala muhimu ambayo wanapaswa kujifunza ama kuyatambua na kuiona ile thamani yao.
Okay, asante. Mimi nahisi ni jukumu la kila mmoja wetu, wewe kama mwanamke, kwa sababu unapokuwa tu umekaa ndani, hujitokezi ukajichanganya na jamii, mambo mengi huwa yanatupita. Niseme tu ukweli, yanatupita kwa sababu unakuwa kuna information, kuna elimu ambazo zinaendelea kwenye jamii. Mfano tu niseme kwamba hii siku ya wanawake haijafanywa tu, imeandaliwa. Kuna elimu ambazo zimetolewa, na katika hizo kutoa elimu niseme na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kuna elimu labda za kwenda kuelimisha watoto jinsi watoto, ulaji wa watoto unatakiwa uwe vipi. Hasa unakuta tunatoa vitu kama taarifa kama hizo kwamba jamani, wananchi mjitokeze kwamba tarehe fulani, siku fulani tutakuwa na mada fulani ambayo itaelezea labda kuhusu wanawake na uchumi, au itaelezea jinsi mtoto anatakiwa kulishwa aweze kuwa na afya bora. Unaweza kuta kwenye mikutano kama hiyo na taarifa tayari tulishawapa wenyekiti wa vijiji waambie katika hiyo kata ambayo tutakwenda kuitembelea ili kutoa elimu, lakini ule upokeaji wao na utayari wao wanakuwa ni wachache sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba wanawake tujiongeze, tutoke. Tunaposikia kwamba kuna fursa zinakuja kwenye kata zetu kwa ajili ya kuelimishwa, tujitokeze ili tuweze kupata hiyo elimu itusaidie.
Mhm.
Na kwa mtindo huo, na katika ile eneo umeongea kwa uchungu sana. Kwa mtindo huo tunataka usawa wa kijinsia ambao pia ni malengo ya maendeleo endelevu. Ni lengo la 5 nadhani, kuhusiana na masuala mazima ya usawa wa kijinsia na hali halisi iliyoko huku ambako nyinyi mnashughulika na watu moja kwa moja kwenye jamii huku. Unaona haya masuala yanawezekana kweli?
Kwanza kabisa niseme kauli mbiu ya mwaka huu ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu na tujitokeze kuhesabiwa.
Tujitokeze kuhesabiwa.
Kwa mimi ninavyoona hili swala la haki na usawa, na tunataka kwamba ifikapo mwaka 2030 yani tuwe 50-50, lakini bado kunakuwa kuna changamoto ambazo zinawakabili wanawake.
Mm.
Nikija katika swala la elimu, naweza nikasema katika swala la elimu, tukiangalia kipindi cha nyuma, wasichana ambao walikuwa katika mashule, yani tuseme katika shule, tukiangalia katika ngazi za chini, primary, secondary na hata advance, walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi wameongezeka tofauti na miaka ya nyuma. Naweza nikasema sasa hivi labda ni asilimia, yani naweza nikasema ni asilimia 7 kwa 10.
Kwa mfano.
Mhm.
Kwa hiyo nikiangalia katika hili swala la elimu, kadri tunavyozidi kwenda, tusipoliangalia vizuri, tunaweza tukajikuta hili swala la 50-50 hatutaweza kulitimiza ifikapo mwaka 2030. Kwa sababu tunapoangalia, hatuangalii tu kwa sababu wasichana wanaongezeka katika elimu, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda na kadri wanavyozidi kupanda ngazi kwenda katika elimu ya juu wanapungua. Kuna mimba za utotoni, Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaingilia hapo katikati, wanapungua.
Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba wanaoanza kwa mfano elimu ya msingi, unakuta unaweza ukauona huo usawa wa kati ya watoto wa kike na wa kiume, lakini kadri ambavyo wanazidi kusogea katika ngazi ya elimu hii ya wasichana inazidi kushuka.
Na ni kwa sababu gani? Najua Mariam, wakati wanaenda kuandikishwa huwa wanaangalia hilo huo usawa kwamba wanaume au wavulana kiasi fulani hawa na kiasi fulani.
Na wasichana,
Lakini ni ukweli kwamba kadri wanavyokuwa wanazidi kupanda idadi ya wasichana inashuka.
idadi ya kushuka kati ya wavulana na wasichana kidogo, mzani unaegemea upande mmoja.
Mm-hmm. Sasa mimi nilikuwa nataka nirejee tena pale pale kwenye swali langu ambalo nijibu kwamba kwenye kubomoa au kutengeneza amani iko 50 kwa 50. Pale kwenye 50 ya kubomoa amani, unafikiri ni kitu gani ambacho ni source huyu mwanamke anaibomoa amani au anai destroy tuseme? Yes.
Sosi ya kubomoa amani
Mm.
Conflicts ambazo zinaenda zinarundika sumu ndani ya miili yetu. Na mwanamke ni mtu ambaye anaweka vitu kwenye mioyo, na unapoweka vitu katika moyo wako ina maana unaenda unavirundika. Kila siku kinaongezeka kitu, kinaongezeka kitu kipya. Kwa hiyo unapokuwa unarundika kile kitu, baadaye mwisho wa siku inakuja inatokea kwamba unaharibu amani ya familia yako.
Mm.
Badala ungetoa kile kitu ambacho kinakusumbua ukakijadili aidha na familia yako au ukakijadili aidha na mwenzi wako, ungeweza kupata suluhu ya hilo tatizo na amani isingevunjika.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Na wakati mwingine wanalisha sumu pia watoto.
Ah.
Kwa hiyo wanajengeka hivyo.
Mm. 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 Kwamba mtoto anaambiwa huyu baba yako yupo hivi na hivi na hivi, kwa hiyo mtoto anamchukia baba.
Na hizo ni itikadi ambazo zipo kwamba mimi nisisitize tu kwamba kwa sisi wanawake na pia wanaume kiujumla, manake hakuna mwanamke bila mwanaume.
Mm. Mm.
Nisisitize tu kwamba
Mariam, umesikia?
Mhm.
Umesikia statement?
Na nimesikia.
Mm.
unapokuwa umemuudhi mwenza wako, aidha wewe mwanamke umemuudhi mume wako au mwanaume amemuudhi mke wako, niseme kwamba neno samahani ni kitu
Mhm.
Mm.
kidogo sana, lakini kina uwezo wa kuvunja pakubwa sana.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, tayari muda wetu umetutupa mkono. Sasa hivi tumeona pia Rais Samia ameanzisha wizara maalum kabisa ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Unaona uanzishwaji wa hii wizara maalum kabisa, kwa sababu ilikuwepo lakini ilikuwa imeunganishwa kule na Wizara ya Afya. Kuwepo kwa hii wizara maalum kabisa inaweza ikasogeza hatua ngapi mbele katika masuala ya kuendelea kuwaelimisha wanawake kufahamu haki zao, lakini kuleta pia haya masuala ya usawa?
Na kujua kwamba wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanalinda amani.
Ndio.
asante. Niseme tu kwamba wanawake sisi ndo tunaobeba jukumu. Kama wanawake hatuna ule utayari wa kubeba hilo jukumu, hatutaweza kufika popote. Tunachotakiwa ni kushirikiana pale panapokuwa pana changamoto, ni kuziwasilisha pale panapostahiki.
Uwepo wa hii wizara unaona utasaidia wapi? Utasaidia kwa namna gani?
Mimi naona itasaidia katika kuleta amani, kumwendeleza mwanamke kwa kutumia hiyo wizara, kwa sababu kutakuwa kuna mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mwanamke. Mimi naona kwamba itasaidia kwa sababu mwanamke anakuwa anajikita katika vitu, sio katika nyanja tu ya uchumi, hata katika jamii mwanamke anafanya mambo mengi ambayo naweza nikasema kwamba hayatambuliki kitaifa. Mfano kama kumlea mtoto, kumwandaa, ile pia ni mchango wake katika uchumi.
Na tukikupa nafasi mbili sasa hivi ya kuzungumza eneo ambalo unaona serikali imefanya vizuri sana katika kuhakikisha kuna kuwepo na usawa wa kijinsia, na sehemu ambayo unaona hapa serikali huenda wamefanya lakini wanahitaji kuongeza nguvu, ni maeneo gani katika hizo sehemu mbili?
Katika hizo sehemu mbili naweza nikasema katika ajira, ingawa bado
Kwenye ajira wamefanya vizuri ama ndo wanahitaji kuongeza nguvu?
wamefanya vizuri kiasi, lakini wanahitaji kuongeza nguvu pia, kwa sababu waliohitimu ni wengi kuliko ajira ambazo zinapatikana. Nasema hivyo nikiwa namaanisha kwamba wanawake wamekuwa ni wengi sasa hivi katika nyanja za uongozi tofauti na miaka ya nyuma.
Wanateuliwa. Ndio. Na sehemu ambayo unaona hapa bado, hapa jamani, hapa wanahitaji nguvu.
Naweza nikasema katika afya, katika afya hasa vijijini, maana kuna baadhi ya sehemu upatikanaji wa elimu pia ni changamoto.
Ndio.
Hata upatikanaji wa huduma za kiafya pia ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo naona serikali hapo ingeongeza nguvu zaidi.
Asante sana Veronica Minja, afisa mradi wa kuwezesha wanawake kutoka taasisi ya CDC. Kesho ni tarehe 8, ni siku ya wanawake. Kwa sekunde 30, ujumbe wako kwa wanawake.
Wanawake ni nguvu kubwa, kwa pamoja tushirikiane, tunaweza.
Asante sana, tutashirikiana. Tunafika tamati, mtazamaji, tumekuwa na siku nzuri, tumezungumza mengi tangu pale saa 1 kamili asubuhi, lakini bado tunaendelea kupokea maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV. Unaweza kutuandikia pia maoni yako kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Nambari yetu ni 0742 60 60 93. Mgeni wetu kwenye Kigoda leo ni Veronica Minja, huyu ni afisa mradi wa kuwezesha wanawake kutoka taasisi ya CDC, lakini pia ni balozi wa amani. Leo tumekuwa na mazungumzo mazuri kuelekea siku ya wanawake duniani. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi, lakini tuliungana pia na Eva Godwin. Kwa pamoja tunasema asante sana. Kesho pia tutakutana hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3. Uwe na mwanzo mzuri wa wiki na kila la heri.